Global Exclusive.
Ulitazama mechi ya Simba na Jwaneng?
Zote mbili kwa dakika 90 90. Ya hapa nilikuwa uwanja wa Taifa, ya kule niona kwenye TV.
Kwa upande wa kule, Simba alifanikiwa kweli kupata ushindi dakika za mapema kabisa, Bocco akapata magoli yote mawili. Uliona kabisa kiwango cha Simba walichocheza kule Botswana kilikuwa kina utofauti na ambacho walicheza hapo kwa Mkapa?
Kiwango cha kule nilikiona vizuri, na nilichokiona mwanzo ilikuwa ni kitendo tu cha Simba kufunga magoli haraka haraka, na walikuwa wazuri sana kwenye set pieces zile za magoli yote tokana na kona. Na half time nili tweet, huwa napenda ku tweet, na nikaandika kwa sababu niliona beki huyu anaitwa Varane Baka somebody by Inonga Enoch alikuwa anafanya mambo ambayo hakuwa na ulazima kwenye ile mechi.
Inonga.
Nikasema baadhi ya wachezaji wa Simba naona kama wameanza kufanya vitu ambavyo havina ulazima wowote, walichukulia kama game imekwisha. Nadhani hao jamaa wakija kupata goli moja linaweza ikatokea shida yoyote. Na baada ya kumaliza nifuata tathmini yangu ya mechi nzima.
Mechi ya kule Botswana.
Yes, ya Botswana, na nisema kwamba ukiangalia Simba ilivyocheza na ukiangalia kiwango cha Simba misimu minne iliyopita ambapo mara mbili wamecheza Champions League quarter finals, waliset standard. Ile standard ndio inawahukumu wao wenyewe, kwa sababu walipocheza group stages kuna kiwango walikuwa nacho, unaona. Kwa hiyo kile kiwango ukijaribu kukichukua kile kiwango alafu kikipress kwenye ile mechi pamoja na matokeo mazuri, ulikuwa unaona kabisa kwamba Simba hawakufika kwenye standard yao wenyewe ambao wameiset, unaona. Kwa hiyo walikuwa ndani ya standard yao, lakini hawakufika to the maximum ambapo wao wenyewe wameseti hiyo standard. Kwa hiyo mimi kwangu nikasema ukiangalia Simba na ukiangalia mashindano ya group stages kwa ugumu wake na namna ushindi ulivyopata, knowingly nilikuwa najua kwamba baada ya kushinda hatua inayofuata ni group stage. Kwa nikasema hawakushawishi kwamba kwenye group stage with kiwango hiki wanaweza wakafanya vizuri. Wanatakiwa benchi la ufundi, nitaja benchi la ufundi kabisa, na wachezaji wenyewe waamke, kwa sababu mashindano ya group stage ni magumu zaidi, na timu za kawaida kawaida huwa nilitumia hivyo, timu hizi huwa zinaishia kwenye hatua hii.
Okay. Lakini mechi ya kwa Mkapa sasa, mechi ambayo ilichezwa hapa Lupaso, Simba alipata ushindi, tuseme labda alipata goli la kwanza ambalo alifunga Rally Bwalya, assist ya Morrison mapema kabisa kipindi cha kwanza. Lakini baadaye kipindi cha pili mambo yakabadilika, Simba akapigwa 3-1. Kitu gani ambacho unakiona kabisa kitaalamu kilitokea? Pengine ukiacha mambo ya kawaida haya kwamba watu wamezungumza usaliti, uchawi na mambo mengine.
Usaliti, uchawi, watu wataki kuamini kwenye ufundi. Kiufundi kusema kweli, Simba walishindwa kiwanjani tu. Kwangu mimi ukiniuliza Simba walishindwa wapi, Simba walishindwa kiwanjani. Sababu zinaweza zikawa lukuki, ukazitafuta tafuta za kiufundi ukazipata, ukaziunganisha kwa pamoja ndio ukapata kwamba ni sababu. Sababu ziko nyingi, nitoka kukwambia kwamba kiwango kule kwangu mimi niliamini Simba waliwawahi wale jamaa. Na mwalimu wa ile timu alisema kwamba amefungwa na timu ya kawaida. Baadaye akaja na kitu akasema kwamba sisi game yetu tunayoiweka kwenye mawazo ni ile ya ligi.
Ya ligi.
Na that was a mind game, unaona kwamba Simba wakubali kwamba hawa washatoka hao. Na huko nyuma ilishawahi kutokea Simba wanakwenda kucheza na Kaizer Chiefs msimu uliopita. Tulizungumza sisi kwenye kipindi chetu na aliyekuwa afisa habari wa Simba aliadmit kwamba waliidharau Kaizer Chiefs. Walikwenda kwenye mechi na walitoka Simba watoka hapo kwenda kucheza kwenye ile mechi wakiwa na siku 12 hawajapata mechi yoyote ya ligi ya kimashindano. Walibadilisha mchezo wao, walikuwa wanacheza na Coast hapa, wakaenda kule, wakafika kule wakawakuta wenzao wanaenda kucheza nao Jumamosi, Jumatano wanacheza mechi ya ligi. Wafika Jumamosi ikawa ngumu kwao, wakachukua mabao 4. Kwa hiyo
Na hii ilitokea labda pengine Simba alikuwa anacheza na Polisi hapa katikati ikaahirishwa.
yes, ilikuwa wacheza na Polisi Simba hapo. Ikaahirishwa. Nakupa hizo scenario unaona zinavyofanana. Ulikuwa wacheza na Polisi hapa, wakaahirisha, wakasema watachelewa kurudi na nini, maelezo yakawa mengi, lakini walicheza mechi afikiri tarehe 17, tarehe 18 walikuwa Dar es Salaam. Na unatakiwa kucheza mechi tarehe 20 ili tarehe 24 wacheze ile mechi. Angalia kiufundi, yani ni umepewa muda wa kutosha kabisa. Unacheza mechi tarehe 20, mechi tarehe 24. Umetoka kule kucheza tarehe 17 kuja tarehe 20, 18 uko Dar es Salaam, 20 unacheza mechi, 24 unakuja kucheza mechi yako nyingine. Yani hauathiriki na kitu chochote, sasa sana unapata faida. Lakini kukawa na maelezo, of course walikuwa ndani ya kanuni kwamba siku tatu siku kabla ya mechi unaweza kuahirisha nini, wakatumia kanuni yao vizuri, wakaahirisha mechi, wakabaki kikanuni, wamejiseti, wako vizuri kabisa. Waende kiwanjani, waenda kiwanjani, Mechi ikawa upande wao mwanzo. Ukiona hivi game waliipania kweli, ukaona yes, Simba wanataka kitu, wameshambulia haraka, wamecheza flowing ya mpira ukawa unaiona. Nadhani kabla hujafunga goli Simba wakaona game imekwisha, kwa sababu wale watu walikuwa wako down kabisa. Kwangu mimi nadhani hivyo ni 0-0 ndio tukaanza kuona vitu vingi watu wanaviweka kwenye mpira ambavyo havina umuhimu wote.
Sababu ilikuwa 0.
Yani sio kwamba sio sehemu ya mpira, ni sehemu ya mpira. Panda mpira, piga danadana, piga dalis, fanya nini, hiyo yote ni sehemu ya mpira, unatuonyesha ufundi wako. Lakini wakati gani na unataka nini wakati huo? Vilianza kufanyika hivyo vitu ambavyo wala havina umuhimu sana kwenye mpira, bila kujali kwamba tunataka kuua game. Kuua game ni kufunga magoli. Kwangu mimi niwahi kuzungumza sehemu kwamba Rally Bwalya alifunga goli, lakini alikuwa anafanya mambo mengi ambayo hayakuwa na umuhimu kwenye mchezo. Kwa mfano, he was too selfish, kwa binafsi mno, anafika kwenye difficult angle, watu wako ndani wenzie, badala ya kupasia watu wakafunga, wakaua game, anataka kupiga mwenyewe, aidha mpira unapaa, mpira unagonga nyavu za nje. Amefanya hivyo kwenye mechi nzima zaidi ya mara 4. Unaona eh?
Kama amekosa magoli 4.
Yes, amefanya yani vitu ambavyo havikupaswa kufanywa. Huko kwenye engo ngumu, ndani kuna wenzio, wapasie mpira wafunge, unataka ufunge wewe, sio? Labda he was in good shape siku hiyo, anapiga sana chenga, anachukua mpira kutoka katikati ya kiwanja, anakimbia nao sana. Unajua kuna vitu viwili, kuna speed ya game na kuna speed ya mchezaji, ni vitu tofauti. Speed ya game ni mpira kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine kwa haraka, lakini speed ya kwako wewe ni kukimbia nao au wewe kukimbiza mpira, hivyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo Rally akawa anakimbia sana na mpira, alafu baadaye Simba wakawa wanakaa sana na mpira bila sababu yoyote, kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine, kwenda kwa mtu mwingine, mpo mnazunguka nao, hamjafika eneo la hatari la adui. Walipokuja kushindwa na wale watu, ni wale walikuwa wanafanya transition ya mipira kutoka kwenye eneo la kuokoa, kwenye eneo la kutengeneza na kwenye kushambulia. Transition ilikuwa very quick. Wenyewe wanatumia mipira miwili watatu huko kwenye goli la adui, wana finish attack, aidha goalkeeper amedaka, mpira umetoka au umepata goli, lakini shambulizi limekwisha. Walipofunga goli Simba, maana yake walikuwa na magoli 3-0, 45 minutes wanarudi. Moja kati ya matatizo mengine ambayo yalikuwepo, naamini kuisha, tumewafunga ni game imekwisha. Kama wangewafunga walau moja kule, alafu wapo wakaja kuwafunga moja, wangekuja na mbinu za kuwa frustrate ili wasipate goli. Lakini walivyoona magoli matatu wakaona dakika 45 wao, kwa wakaiacha game bado open, na Simba wakawa wanaicheza game kama ilivyo, wanaendelea baadhi ya watu wanaendelea kujifurahisha. Kuna wakati nilimwona mlinzi Henock na kutajia dribble mpira akaenda karibia na katikati, alafu akaonyesha mikono kwamba midfielders hawafungui, lakini akiwa huko amewapita midfielders hapa ndani, yeye ana drive na mpira, of which kwangu mimi it could be simple tu, ange control, anamwangalia midfielder, anampa mpira, yeye anakwenda anabaki na ulinzi wake, anavuta pumzi kuona baadaye ikipigwa sehemu anaenda anakatisha, anafanya kazi zake za ulinzi, shughuli inakwenda. Lakini watu wakawa wanataka kila mtu ana exaggerate mambo kwenye kufanya. Baadaye ikawa 1-1, ikawa simple tu, 1-1 maana yake ni kwamba ni 3-1. Jamaa baadaye wakapata goli ikawa 2-1. Hapo sasa pressure ndio ikaanza kugeuka sasa kwamba oh, okay, 2-1 wakitufunga tukiwa 3-3 tunatoka. Sio? Lakini je, reaction ya benchi la ufundi ilikuwa nini? Ni kuunda mpango ambao ungeweza kufanya watu wazuie, kwa sababu pia kulikuwa na defensive errors nyingi kwenye eneo la ulinzi la timu ya Simba, of which nilitegemea sasa coaches waone kwamba kutokana na matatizo yale, magoli tuliofungwa, aina ya magoli tuliofungwa, kwa sababu goli la pili lilikuwa la kizembezembe, wangeweza hata kutengeneza mpango wa kujaribu ku strengthen eneo la ulinzi, lakini walibaki vile vile, wakataka kuwashambulia zaidi. Maana yake ni kwamba hawakuwaheshimu kabisa, unajua watawafunga tu.
Kwa upande sasa wa defensive midfielder ya Simba, kuna kitu ambacho unakiona pengine haistahili ama kuna kitu ambacho hakipo sawa katika defensive?
Unajua kuna makosa fulani hivi huwa yanafanyika kwenye mpira tunapocheza kwenye ligi yetu hapa, na hayaadhibiwi kwa sababu ya aina ya timu tunazocheza nazo. Simba ni timu kubwa, na niseme kwa misimu minne iliyopita ilikuwa ndo timu ambayo ina wachezaji wengi mafundi, ndio ilikuwa na timu imara, timu nzuri. Kwa hiyo makosa yake kuadhibiwa na timu zingine zingine Ilikuwa sio kitu rahisi, kwa sababu wachezaji wa Simba waliwazidi wachezaji wetu hawa wa timu zingine kwa umbali mkubwa. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya makosa, ukikaa hivi unaona ili ni kosa, lakini aliadhibiwi kwa sababu aina ya timu unayocheza nayo. Unapokwenda kucheza na timu ambayo aidha kimbinu wako vizuri, wanaweza kuwa hawana wachezaji wengi sana wazuri, more technical players kama kwako, lakini mwalimu wao mbinu anazijua, anajua udhaifu wenu ni nini. Kwa mfano udhaifu wa kuzuia set pieces ni wa muda mrefu wa Simba, yani kona, sio fouls zikipigwa, kuzuia timu zetu za Kitanzania, udhaifu huo tunao siku nyingi. Kwa hiyo ukimpata mwalimu ambaye anajua namna ya kuzitumia hizo, mnakuta mnajiingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo Simba walikuwa wanafanya makosa ya kiulinzi yako kwenye ligi yetu kwa muda mrefu, lakini hayaadhibiwi kwa aina ya timu wanazocheza nazo. Ndio maana kuna wakati kama unakumbuka walipocheza wafungwa 5-5 zile mwanzo mwanzo na wakiwa na Aussems wakati ule, lakini mechi magoli mengi yalikuwa ni kona, fouls yanafungwa na wala hakuna shida. Hata sisi hata hapa set piece moja ilikuwa ni mpira throw in, ilikuwa mpira wa kurusha, goli la pili, cross goli la tatu. Yaani ni hivyo tu kwamba cross watu wameshindwa kwenda kuhead mpira, goalkeeper amechelewa, umedondoka nyuma, mtu kaja kafunga. Na hivyo ndo makosa ambayo yamekuwa yakiwepo kwa muda mrefu kidogo, lakini hayaadhibiwi hapa kwa sababu ya aina ya timu tunazocheza nazo. Kwa hiyo unapowapata watu wanaweza kutumia hayo makosa, wanakuonyesha sasa. Wazungu wanasema unakuwa exposed kwenye makosa yako. They expose your faults kwamba bana, haya ndo makosa yako. Sasa from there unatakiwa wewe sasa mwalimu uanze kujifundisha kwamba okay, kumbe tuna matatizo haya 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 haya, uyafanyie kazi yaende. Kwa hiyo kusema yes, I agree with you kwamba kuna makosa yanatokeaga kwenye defense line ya Simba, hata kwenye holding midfielders, lakini hayo makubwa sana kwa sababu tunapocheza ligi ya ndani Simba they are giants. Haya timu za kawaida kucapitalize haya makosa ni kitu huwezi kukitegemea sana. Nikukumbushe kuna mchezo Simba na Biashara ulikuwa wa kwanza wa ligi, si ndio? Kuna mtu anaitwa Nkane, somebody Nkane. Kuna nyakati alibaki na Aishi Manula kwa mastajabio ya wengi tu, yani kale kajamaa kameingia, siku alianza kale kabla bwana mdogo ni kanda 20 hivi. Ghafla kakajikuta kako na Aishi Manula. Kama tumbukiziwa mpira yuko na Aishi Manula kapiga juu. Sasa ikitokea situation kama hiyo kwa wachezaji wakubwa wanakufunga, manake kama lingekuwa goli na mechi iliisha bila bila, unakumbuka? Na goalkeeper wao alidaka, yes, isha bila bila, manake angefunga it could be 1-0. Sio? Simba wangepoteza kwa 1-0.
Hii story ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wapo ndani ya Simba wamefanya usaliti, hiyo naizungumzaje katika upande wa michezo? Lakini pia jana nimeona post ya Haji Manara ameposti kwenye Instagram kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamenyang'anywa simu.
I don't buy the idea, unajua. Mimi bwana si zungumzii sana mambo ya usaliti sio na nini, na shida kubwa ni moja tu kwenye mpira wetu, kwa sababu sisi wenyewe kwenye mpira wetu tunajua tunavyocheza mechi zetu za hapa za ligi zina mambo ya hovyo hovyo mengi. Sasa badala ya kujiwekeza zaidi kwenye ufundi kuangalia tatizo la kiwanjani lilikuwa nini, tunajiwekeza kwenye mambo hayo kwa sababu ndio yamekuwa yakitawala mpira wetu kwa muda mrefu. Hata mimi wakati nacheza nimekuta hayo mambo na nimeyaacha, bado mambo yanaendelea. Leo sichezi na mambo yanaendelea hivyo hivyo, na mimi niliyakuta wachezaji waliopita nyuma yetu walikuwa na hayo mambo hivyo hivyo, na kusema mambo ya kuuza, kununua, sijui ni nini, ndio ya kwenye mpira yapo bwana.
Yapo kweli kwamba
Mimi wala si yasingekuwa yanazungumzwa, nafikiri yapo, people are doing it. Ndio maana unakuja kupata hizo habari zote hizo, huyu sijui anatumiwa na upande wa pili, huyu sijui anafanywa nini. Watu hayataki kuyaangalia makosa ya kiwanjani, na kwa sababu ya hayo mambo, kwa sababu ya hiyo kuuza na kununua kuwepo kwenye mpira wetu kwa muda mrefu, ndio sababu ya watu hawaamini kama mchezaji anaweza akakosea kiwanjani. Wachezaji wa Tanzania ni malaika. Ukikosea unaonekana unatumika na upande wa pili. Likifanyika kosa lolote unaambia huyu kachukua hela, kwa sababu tu hizi vitu za kuchukua hela, kuuza, kununua zipo, zisingekuwepo zisingezungumzwa. Watu hawataki kuzungumza. Kwani kuna kesi ngapi? Sisi kuna kesi ambayo iko TAKUKURU mpaka leo ya Kabwili kwa analalamika kwamba alikuwa anataka kupewa pesa. Si ni kesi hiyo ya mpira ipo. Kuna shutuma ziwahi kutolewa na mwenyekiti wa Young Africa pia kwamba kuna watu walikuwa wanapanga matokeo na akaandikiwa barua na TFF watoe maelezo. Kwa nini zinatajwa hizi? Zinatajwa kwa sababu zipo hizi kitu. Sio kama unanielewa vizuri? Kwa hiyo hivi vitu vipo, ndio maana watu hawajiwekezi tena kwenye ufundi, kwenye matatizo ya kiwanjani, wajiwekeza kwenye matatizo ya nje. Na mimi kwangu nafikiri sio kitu kizuri. Tusiwekeze sana kwenye hayo mambo. Tujiwekeze kwenye pale kiwanjani, na tukijiwekeza huku tunakojiwekeza, maana yake tutaendelea kupiga mark time tu hapo, kwa sababu tutabaki hapo, mpira huko huko.
Na Ukitazama ile posti ya Mo kwamba kuna mtu amepewa hela ama kuna watu ambao wamefanya usaliti. Sasa mimi ningetamani kufahamu kwa sababu pia unafahamu masuala ya kimichezo. Hii mechi ilikuwa ni mechi ya kimataifa kwamba ni Jwaneng na Simba. Kinachoonekana hapa kwamba kuna watu ambao wamepokea hela. Hizo labda ni kitaalamu kimichezo, na umesema kwamba ushai ku experience mambo zamani wakati unacheza. Hizo zinatoka Jwaneng ama zinatoka hapa hapa Tanzania?
Si shida yetu moja, yani hapa sisi bwana tuna matatizo sana. Yani si shida yetu hapa, Yanga akicheza na Simba, amini Yanga akicheza na timu nyingine, basi hata akifungwa Simba ametia mkono. Simba akicheza na timu nyingine akifungwa Yanga ametia mkono. Wakati fulani Azam walikuwa wako moto wakicheza, basi tu, wale wanalipwa na Azam. Azam wewe unakumbuka kuna stories za watu inaonekana kama vile polisi walivyocheza, amini wale Dodoma na Simba, kiko kuna mechi ya Simba na Biashara.
Biashara milioni 10.
Kana zile pesa tena watu wanapewa, sisi wanafanya hivi kwa sababu maybe sio kitendo kizuri sana kutaja hizo motisha mbele za watu na nini. Hazisound vizuri, zina sound kama kuna kitu sicho ndani yake. Lakini kuna dhambi gani kwa mfano? Kuwa timu imepewa motisha. Ndo ikipewa motisha basi sisi tu fulani ndo kaenda kutoa motisha. Nikwambie Irene, mimi wakati nacheza several times sisi tumecheza timu za kawaida several times, tunaona unacheza na Yanga, wanakuja watu wa Simba wanakuambia bana, wanawaambia timu yenu mkifunga au mkipata hivi tutakuwa hivi. Tunacheza na Simba, wanakuja watu wa Yanga bana, mkifanya hivi na kuwa hivi. Hicho ni kitu cha kawaida kwenye mpira wetu, sio? Ndio maana watu wanaanza kulalamika kwamba oh, mbona mfanyi hivi, mbona mfanyi hivi. Lakini mimi siamini kwamba Jwaneng, yani nani amepewa hela? Yani hela inatoka kwa nani? Jwaneng wamefunga mabao mawili kule, hela kwa nini hawakutoa kule? Wanakuja nyumbani hapa wanakuja kusema kwamba ndo watatoa hela. So I don't believe kwenye kutoa hela kwenye jambo lile la mechi ile. Lakini pia sidhani pia kama mtoa posti alilenga kwenye pesa. Inawezekana usaliti huko kwenye engo nyingi. Inawezekana kwenye kuandaa timu, inawezekana kwenye mambo mengine tu. Kuna usaliti huko unaweza kufanyika. Unajua kwenye mpira wetu kuna vitu vingi vingi viko vinafanyika, especially kwenye mambo ya mpira. Hivyo vitu vingine ambavyo mnaamini tukivifanya kwa ushirikiano wetu hivi ndio vinakwenda kutupatia ushindi, si ndio? Labda wamekabidhiwa mtu avifanye, wanaona havikufanywa sawa sawa, ndio unakuja wewe umetusaliti, umetufanya hivi. Lakini kwangu mimi no, I don't believe kwamba kulikuwa na usaliti wowote. Mimi nilivyoiona timu, nimeona timu imeshindwa kiwanjani, mentality za wachezaji hazikuwa vizuri sana, psychologically walikuwa tayari wako affected kwamba sisi game tushashinda, tumeua. Kuwabadilisha tena baada ya kufungwa ilikuwa ngumu kusema kweli.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.